Anafuta dhambi.
Yani ukimswalia Mtume Mungu ndo anayefuta.
Dhambi.
Sasa kuna watu wanaelewa Mtume anafuta dhambi.
Nasema Mtume ndiye anafuta.
Wewe mjomba, vipi bwana?
Uelewi.
Swala na Mtume vinaachana vipi bwana?
Uelewi.
Eh bwana, we dunia hii elimu yako unaisomea wapi?
Kupokea
Wapi bwana? Mwalimu wako ni nani?
Nani?
Sasa ngoja tutoe faida kidogo hapa.
Hapo
Faida anayetuambia shekhe, waonyeshe watu ili Hidayatul Saliki, Maulana Sheikh Muhammad bin Nasir akatuachia silaha kubwa hii.
Hidayah.
Angalia faida hii. Uone sema humu kuna shiriki, shekhe wali wa Mwenyezi Mungu atufundishe sisi ushiriki.
Haiwezekani.
Wali huyu Haiwezekani.
Haiwezekani.
Watamweka hapo, watu watamuona.
Ni watu wanamchukulia tu kama Mtume Wanaposema Mtume ni binadamu kama sisi.
Watu wanamchukulia. Ah ah, wali wa Mwenyezi Mungu shekhe, waache mambo ya kipuzi bwana.
Unaona watu wanaposema mambo ya hovyo, Wale ndio washirikina wakubwa wanaosema wali wa au Mtume Mwenyezi Mungu unasema ni sawa na sisi.
Wali wa Mungu bwana, usifananishe usifananishe na bibi yako. Yani Shekhe wetu sisi wali wa Mwenyezi Mungu mfananishe na bibi yako wewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na nikakudanganya bwana. Hii Kanzul Baraka kitabu chake hicho, Musabaati hicho, vyote ni vitabu vyake, vyote vya dua. Sasa ya ushanini kabisa, natafuta picha yake hapa. Kuna kitabu fulani ndio kinakuwa kina picha yake.
Picha
Ngoja tutoke hapa. Anatuambia ayuha sadiqu, ewe rafiki yangu. Shekhe anatuambia usika ya akhi fi dini, na kuhusia ndugu yangu katika dini, antulazima nafsaka bimudawamati qiraati hadha tawassul, udumu kusoma hii tawassul, kwa maana dua hii, walau marrata kulla yaumin au jumaatin au shahrin, ijapo kila siku mara moja au kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara moja. Anatuhusia Shekhe.
Ijumaa sana sema Ijumaa, ukisema neno Ijumaa.
Ijumaa. Ijumaa imetajwa Ijumaa kwa maana ya wiki nzima, kwa sababu sayyidul ayami yaumul jumaa.
Saidi ayami au Ijumaa.
Akasema kila Ijumaa unaweza ukaisoma hii hii Hidayatul Lisani.
Kila Ijumaa hii ahla hii nini?
Swala Badri, tunatoa hili jina kabisa.
Hadi tuitoe Hidayatul Lisani.
Watu watu wamelizoea. Hidayatul Lisani bwana.
Hidayatul Lisani.
Muona bwana Darwishi.
Naam.
Walau mara, kila Ijumaa au kila siku ukiweza, fa inna lahu sirran adhim, iandike kabisa.
Lisani. Hidayatul Lisani. Utakuwa naisoma tofauti hapo. Sasa lazima nijue Hidayatul Lisani sio al-Badri.
Ah.
Hidaya Unakaririshwa kama ng'ombe wa maziwa.
Kule kukaririshwa huko.
Hidaya tulili hidaya tu
Lisaliki.
Lisadiki. Lisa Lisaliki.
Liki.
Sio lisadiki.
Lisaliki.
Lisali Saliki.
Saliki.
Liki au liki?
Saliki.
Saliki.
Hivyo hivyo.
Lisaliki. Hidayatu lisaliki.
Lisaliki. Najatu lilhaliki.
Ah, ahlal badri. Ndio tunasema ahlal
Badri.
Ah,
Naona anasema kuna faida kubwa ambazo
Ahlal badru au ala ahlal badri?
Badri.
Ahlal badri.
Ya ahlal badri.
Ya ahlal badri.
Umeona eh?
Ya ahlal badri. Ah, saimu ah, eh, eh. Ah, hii twarika inatisha hii.
Ni hatari mjomba.
Hii twarika ni kun fayakun.
Unaona?
Hii twarika.
Nasikiliza, ina maana ngoja nikwambie kitu hapa. Sheikh aliposema fa inna lahu sirran adhim. Sawa, hii dua hii Hidayatul Lisani Albadri inaitwa hii, kwamba Sheikh anatuambia ina siri kubwa.
Soma Hidayatul
Si wali anajua. Sawa.
Halisi.
Wewe unakataa wewe. Hao wanaokataa unajua mashekhe wao hakunaga mawali kule.
Hamna. Mawali wako huku kwenye twarika hii.
Sasa wewe utawapatia wapi?
Hawana ucha Mungu.
Hawana ucha Mungu. Sahihi.
Kila kitu anabisha, anabisha, ubishi. Ubishi wao ndio ucha Mungu wao.
Ubishi wao Hakadha hakadha.
Ndio ucha Mungu wao. Basi.
Wa fawaida Kathira la tuhsa liman dawama ala qiraatiha.
Ni kazi.
Faida ni nyingi kwa mtu anayedumu juu ya kuisoma hii.
Sawa. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka tujue.
Nasema kuna Ijabatun addu'a, ukisoma sana hii Mungu anakufungulia milango ya kujibika dua. Ukiwa unaomba dua zako zinajibika tu.
Kun fayakun.
Sasa huyu ni mwanachuoni kwenye zama tulizonazo, hatuna mwanachuoni mwanaume kama huyu, hakuna.
Alhamdulillah. Hamna.
Sasa unayebisha unabisha nini sasa?
Wote wameingia ni wabishi.
Wala yakhibu man daa bihi, anasema hatoki patupu anayeomba kupitia dua hii. Ukitia nia ya Rabbi as'aluka bihim.
Kuanzia Bwana Mtume Muhammad na kuomba ya Rabbi kupitia Mtume Sena Bakar Siddiq, Sena Sena Uthman, Sena Ali, Talha, Zubair bin al-Awwam, sijui nani,
Mtume wetu Muhammad, maswahaba wake, hata tusipowataja wale kupitia masahaba wake Mtume Muhammad.